Wana Tarime mjini, kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini kwa mara nyingine tena na kunipa nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Imani ambayo walinipa mwaka 2015. Lakini pia naomba nishukuru sana wananchi wote wa Tarime mjini ambao walinipigia kura mwaka wa 2015. Kura mlizonipa mwaka 2015 zilinipa imani na niliona aibu kwenda bila kwenda jumla, nikaamua kwamba nirudi hapa niendelee kushirikiana na ninyi ili kulinda imani ambayo mlinionyesha mwaka 2015. CCM oye! Ndugu zangu, wacha niwaambie, muungwana ni yule anayeshukuru hata kwa kidogo. Mimi kura mlizonipa hata kama hazikutosha, ninaamini kuna wakina mama ambao waliniamini, kuna vijana walioniamini na wazee waliniamini wakanipigia kura. Mimi nikasema imani hii ambayo vijana, akina mama na wazee wameniamini, sitaenda jumla, nitarudi Tarime. Ninakumbuka ahadi nilizozitoa nilipokuwa napita katika mitaa mbalimbali mwaka 2015. Nilipita mtaa hadi mtaa na niliona kero ambazo zilikuwepo. Ndugu zangu, kwa kipato kidogo ambacho nakipata, kwa kujinyima, nilinyima watoto wangu kula nyama wakala dagaa. Nilinyima watoto wangu kwenda shule nzuri wakasoma shule za kawaida. Nilijinyima mimi binafsi, badala ya kufanya starehe, nikaamua kuja kushirikiana na ninyi hapa Tarime tujenge madarasa ambayo yalikuwa ni kero kwa wanafunzi wetu, ili kutatua kero ambazo zinakumba wana Tarime. CCM oye! CCM oye! Ninajua mko hapa kutoka mitaa mbalimbali, kutoka kata zote 8. Hakuna kata yoyote ambayo ndani ya miaka 5 sijawahi kukanyaga na kushirikiana na ninyi. Kama ni madarasa tumejenga pamoja, kama ni visima, kama ni dispensary tumejenga pamoja, na kama ni kero mbalimbali zikiwemo za maji tumejenga, tumeshirikiana wote. Na hii ndio maana nikasema nije tena niombe ridhaa, mnipe ridhaa ya kwenda bungeni tuzidishe. Wacha niwaambie, niseme nisiseme, mwenzangu aliahidi kujenga ghorofa pale Sabasaba. Mimi nikasema sina uwezo wa kujenga ghorofa, naomba nijenge darasa. Leo hii darasa watoto wanasoma. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ogopa mtu ambaye anaahidi asitekeleze. Mimi chochote nilichoahidi nimetekeleza kwa 80%. Kwa 80%. Kwa kujinyima. Nikasema nipatacho kidogo tushare na wanatarime mjini. Naombeni tarehe 28 mwaka huu Oktoba, naombeni kura zenu. Naombeni mniamini, kwa sababu si kwamba nakuja kusema nitafanya, bali nimeanza kufanya. Ndugu zangu, hapa tuliposimama ni kulikuwa na soko hapa. Hapo nadhani sasa ni mahame. Kuna wafanyabiashara walikuwepo hapa, na kuna watu wamefilisika hapa, kuna watu wamekosa mitaji hapa, kuna watu wamefilisiwa, walikuwa wamekopa benki. Ndugu zangu, niamini, mkinipa ridhaa, soko hili nitahakikisha linajengwa. Ndugu zangu, wakati tunaomba kura mwaka 2015, mimi nilikuwa nasema nitaleta maji na mwenzangu alikuwa anasema nitaleta maji, lakini mpaka miaka 5 imekamilika, Hatuna hata harufu ya maji. Naombeni mnipe ridhaa. Tutaoga maji safi, tutakunywa maji safi. Ajabu ni kwamba ndugu zangu, hata pale Nyanduruma Kenya Manyoli ambapo maji yanatoka mita 200 kutoka pale, watu wa Kenya Manyoli hawana maji. Hii ni aibu. Tarime ambayo sisi tumejenga juu ya dhahabu. Sisi tunalima na kuvuna mara mbili kwa mwaka, na kipato chetu ni kikubwa hapa mjini kutokana na rasilimali tulizonazo. Hatupaswi kukosa maji, hatupaswi kukosa umeme, hatupaswi kuwa na miundombinu mibovu kama barabara. Nipeni ridhaa niwatumikie, nipeni ridhaa tushirikiane kutatua changamoto zilizopo katika mitaa yetu. Ninaamini tumeshirikiana, nitazidisha maradufu kushirikiana na ninyi. CCM oye! CCM oye!